Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na utata. Inahusiana na utata ambao umejitokeza hivi karibuni, and this time around bwana unamuhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy na ex girlfriend wake ambaye anafahamika kwa jina la Kajala Masanja. Tunafahamu kabisa kwamba Kajala bwana alikuwa yuko karibu sana na Harmonize tokea way back. Yani tokea zamani sana huko ambapo bwana mahusiano ya Kajala na Harmonize bwana yalikuwa ni moto kweli kweli. Yani hawa watu walikuwa wanapendana, walikuwa wana have fun mara kwa mara, unakuta wameenda Zanzibar na nini, na kipindi ambapo Harmonize ana date na Kajala ni kwamba mitandao ya kijamii huku mambo yalikuwa yamechangamka kweli kweli, ni kila siku ni wao ndio wanaozungumziwa, na tukaona ni watu ambao walikuwa wanakuwa na furaha sana katika mapenzi yao. So kitu ambacho kimekuja ku happen bwana this time around ni kwamba Kajala amekuja juu kuhusiana na mahusiano mapya ya Harmonize pamoja na huyu mchumba wake mpya wa kizungu. Ni muda mrefu sana tumemwona Harmonize alikuwa yuko single, na pia vile vile Kajala naye pia tunafahamu kwamba yuko single kwa muda mrefu, lakini kitu ambacho kimetokea ghafla ni kwamba Harmonize bwana kapata mpenzi kule Marekani na watu huku Tanzania wameanza kumwandama Kajala, kitu ambacho Kajala kimemkera na yeye pia akaamua afunguke mazito baada ya kuona kwamba mambo sasa yanaanza kuvuka mipaka. So siku ya jana, moja kati ya page kubwa tu hapa Tanzania huko Instagram ambayo ni Karima Story. Karima Story bwana aliposti picha ya Harmonize, ile screenshot yake ya pale Insta story, ambapo Harmonize jana aliandika kwamba finally I have the woman of my life. Sasa hiyo screenshot ndio iliyozua haya mabalaa yote, ambapo Karima Story bwana aliweka hiyo screenshot, akaweka picha ya Harmonize akiwa yuko na bebe mpya, akaweka pia na picha ya Harmonize akiwa yuko na Kajala, alafu pale chini akaweka caption ambayo inasomeka kwamba jamani, mpeni taarifa Mama Pau kuwa Harmonize amesema amepata mwanamke wa maisha yake, yani mrithi wake Kajala. So hicho kitu bwana ni kwamba kimemkera Kajala. Sorry, hicho kitu kimemkera Kajala, na Kajala bwana akaja kumjibu hapa Mange Kimambi akaandika kwamba hebu tuliza uchi. Nilikwambia nina shida na huyo mtu wako. Ameuliza hivyo, acha kuniandika kwenye upumbavu. Alafu akamfyonza pale msiu, yani kama kafyonza hivi. Baba Levo akaja akareplay hiyo comment akaandika bwana Kajala, mchambe huyo, kila ndange, si ampe yeye kalandange mwenzake. Ameandika hivyo Baba Levo. Kwa hiyo hii bwana ni kwamba mambo yamekuwa ya moto, ni kwamba Kajala bwana kaja kumchamba Karima Story. Sasa hiyo issue bwana imesambaa mitandaoni kupitiliza. Yani kila sehemu ambayo unapita utakutana na hiyo comment au utakutana na hiyo post ambayo watu wame screenshot na kuiposti kwamba Karima Story yamemkuta mazito, Kajala amepaniki, amemind na amekuja kumchamba Karima Story. Sasa kwa mfano kuna page hapa inaitwa Mfungwa Kodi, ameandika bwana Kajala mbona amepaniki jamani. Yani kitendo cha Kajala kumjibu Karima Story anaonekana kama vile amepaniki kuhusiana na Karima Story kumgusia Kajala katika mahusiano mapya ya Harmonize Konde Boy na mzungu huyu mwingine. Udaku Magazine pia ameandika bwana kaambiwa atulize nini? Yani anauliza kwamba Karima Story kaambiwa atulize nini? Alafu kuna mtu hapa na kuna mtu mwingine hapa Udaku Trending naye pia akaja akaandika akasema kwamba bwana mbona Kajala mbona makasiriko yameanza mapema sana? Hapo bado vurugu za Makonde hazijaanza. Yani hapo bado vurugu za Makonde hazijaanza, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana akiwaga kwenye mahusiano huaga kila kitu kinawekwa bayana, mambo yanakuwa ni moto kweli kweli. Sasa kama hivi tu ndo kwanza mambo yanaanza, Kajala ameanza kumaindi. Sasa je, huko mbeleni hali itakuwaje kwa Kajala? Maana Harmonize ndo kwanza amepata huyu bebe mpya juzi tu. Sasa je, mapenzi yakianza kunoga huko mbele hali itakuwaje? Na kama kawaida unavyofahamu page za mitandaoni huko Instagram huaga hawaachagi vitu salama. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Kwa mfano hapo bwana, kuhusiana na hiyo issue ya Kajala kuchukizwa na kitu ambacho Karima Story amekifanya, Kuhusiana na kumposti Kajala, kumposti Harmonize alafu kuanza kumzungumzia mpenzi mpya wa Harmonize na pia vile vile akamhusisha na Kajala. Kajala akaja kutukana. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Betty Nduwimana amekuja amesema bado maskini kaanza mapema nako shida. Kuna mtu anasema da bwana Kajala anateseka sasa. Anaitwa Fatom 3398 amedai kwamba Kajala anateseka na issue nzima ya kwamba Harmonize bwana yuko na bebe mpya. Kuna mtu hapa anaitwa anasema, huyu hapa anasema bwana da bwana anajuta. Kuna mtu mwingine anasema da kweli hayo ni makasiriko, huyu anaitwa Pasquez Elias 1. Kuna mtu mwingine anasema bwana roho inawauma, anaitwa Jangwaro Konde Gang ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba hata yeye hana shida na wewe, ndio maana akala kuku na mayai, wanaitwa Balicious David amesema hivyo. Yani kwamba kama huyu Kajala amedai kwamba yeye hana shida na Harmonize, basi ajue tu kwamba naye pia Harmonize alikuwa hana shida na yeye, ndio maana akala kuku na mayai. Fran K Farez amesema kwamba bwana Kajala hajakasirika bila bali alimwandikia kwenye bali alimwandika kwenye ujinga, ndio maana. Kuna mwingine akaja akamchana Kari hapo akasema bwana we Kari wako yuko wapi? Ameuliza hivyo. Kuna mwingine akaja akasema huyu hapa anaitwa Mariam Abdullah amesema kwamba bwana anatupiga vijembe huyu toka jina Mama P. Kuna mwingine anaitwa Zari My Style Action amesema bwana Kajala watukane washenzi hao wao wanavyo ngoja tuishie hapo. Haya, tuishie hapo maana huku kuna comment nyingine hapa zilizobaki huku chini nyingi sana ni za matusi. Kwa kila nikiangalia comment ambayo kidogo imetulia tuione. Kuna mtu mwingine anaitwa Uzuli Mnafi ameandika kwamba bwana tatizo Harmonize ana shobo za kijinga sana. Kuna mwingine hapa anaitwa Lady Priska amesema bwana tena na hasira acheni niwape ngoja acheni niwape na account ya huyo demo anaitwa Brianna TZ. So yeah, of course huyo mbidada mpya kabisa wa Harmonize bwana, jina lake anaitwa Brianna. Huyo ndo bebe mpya wa Harmonize. Kama alivyokuahidi kwamba tutamfuatilia huyu bidada, tuangalie akaunti yake anajihusisha na nini na vitu vingine kama hivyo, na picha nyingi sana kuhusiana na yeye tutakuletea on the next video. Kwa hiyo cha msingi zaidi kuwa karibu na channel yetu. Lakini pia vile vile kuhusiana na kitu ambacho kimetokea baada ya Harmonize kutangaza kwamba ana mpenzi mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram, na amedai kwamba huyu ndio msichana wa maisha yake. Na pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba huyu bidada pia anaonekana kama vile ni mwenye asili ya kizungu, na katika posti za hapa na pale huko mitandaoni ni kwamba Karima Story akaposti hiyo picha afu akamgusia Kajala, Kajala akachukia, akaja akatukana kuhusiana na hiyo situation. Je, wewe unahisi kwamba sababu hasa iliyotokea hapo ni nini mpaka ukaona kabisa kwamba mpaka Kajala akakasirika na kuja kutukana? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.